Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Nakupa nafasi hii, nafasi pekee ambayo unaleta mitazamo yako inasikilizwa, pia watu wanaichambua, wakujibu wanaijibu pia. Unaona? So ni wakati mzuri sana ambako tunakuwa tuko tunafanya hivi. Na kitu kingine pia, unapokuwa unatoa mitazamo yako ndugu yangu, make sure kwamba hakuna makelele. Siwezi kucheza ambayo iko na makelele. Unaona? Miziki iko nyuma yako kisha uko na no. Kwa hiyo ni hivyo. Hebu tusikize ndugu zetu wana mitazamo gani.
Bila kusema bongo, ile mambo mi nasikia hapa maaudio za ba patriote wenzetu, paske sisi tuko wazalendo wenye wanakamilika. Mi nazaliwa Nord Kivu, nazaliwa pale Lubero, niko mtu wa Butembo, manake ndio vile territoire na village natale yangu ni Lubero pale. Alafu hii maneno mi nasikia hapa ya wa patriote wenzangu inanifurahisha sana. Tshisekedi haiko mtu wa kusema aliingia pahali ase atatoka kesho. Hapana, hapana. Ule ni président mwenye ataongoza hii Kongo mpaka au moins 20 30 juu ye njo nakuya kutosha mboumbu ya hapa ba nani ba Hima Empire. Sie batu ya Butembo njo mutuulize ile Hima Empire ni kitu gani yenye nataka kututawala Afrique Centrale yote, batunyanganye na Congo yote, kuturavire maminerais kisha baturavire na inchi, njo yenye balikuwa banatafuta juu bakamate Afrique Centrale yote. Kumbusha kila mtu kama Tshisekedi njo mwenye anakuya kututosha mwa ile programme ya Hima Empire. Mi niko chauffeur, napita na makamio na kwenda Dar es Salaam, natoka Dar es Salaam narudi Goma, natoka Uganda yote tunatembea. Nilifanya stand boy huko huko, yeah? Yani kibwe chauffeur. Tunaiwa wale watu na wazazi walikuwa wanatuelezea kila mambo yote ya Hima Empire vile itakuyaka, njo hii tunakuya kuiona na tuko déjà na ma quarantaine d'années, ma trentaine, ma quarantaine. Or ile vita ilianza na tuko batoto, tuko ku primaire. Unanisikia Baraka1 TV? En tout cas, endelea na kuambia ba patriote, endelee kusema hii maaudio kila siku kila siku, waoneshe kuna bakumbushe kama ile ni Hima Empire, mtusi kutawala babantu bote, njo yenye balikuwa banatafutisha. Sasa Tshisekedi njo anakuya exterminer, anakuya ba éliminer. Tuko mu éliminatoire, kama ni CHAN, kama ni nini, kama ni CAN, kama ni CAF, mais njo yenye Tshisekedi kwa anacheza pale mpaka saa yenye ata clôturer l'affaire ya Hima Empire juu pale ilishaisha. Hii ameishimamia, ameikataa, kwa hiyo alishashimama na hata rudi nyuma. Ndio hivyo Baraka1 TV, hiyo audio yangu na mimi naweza pendo itume mu groupe yenu kule, tuone gisi batu banaendaga bako na mimi nakufataka sana tena sana, kila asubuhi mimi nakufataka, kila asubuhi mimi nafataka, niko na nasoma na.
Jambo jambo bwana Akili Kabonga, tunakufata 5 juu ya 5 hapa Bukavu, sai ya 13h27 tunakufata 5 juu ya 5. Maneno yako ukishasema kama Tshisekedi ndiye anatia bakongomani kuwa huru juu huko Bukavu, ndio utasema kama wakongomani biko mubuhuru, biko mubuhuru ya wapi? Na leo dunia kisha tulia, huwezi sema kute inatulia juu ya Tshisekedi, inatulia juu ile madini yanapana. Buchuruzi gani utafanya na adui mwenye iko na kufata kwako? Niende kuchokoza kwako kisha tufanye angoro mimi na wewe useme unatafuta amani. Si ni fujo tu. Ule Aisha resire benye anakuwa amo, ndio maana anaitika kusema ndiyo batafanya ankoro. Yeye anajua bezo yake yenye alikuwa anafuata Mkongo na njoo ile ile yenye bangani nampatia, ndio maana buhuri itaweze onekana na tuyaiona. Wewe mwenye uko Bukavu uko kwako unaingia munani mkazi yako unaongea unaongea unarudia uko huru, ndio maana uko naona kama Kongo leo uko muamani. Shebe yenye tuko Bukavu tuwezi sema kama Kongo iko muamani, tuko mateso eh? Unajua kama manda yake yaisha me tuko mateso. Na leo tukishapata amani, madini yetu ndio inatupatia amani. Haiko kusema se yeye akapigana akamaliza nani vita na biki, hapana. Anapana anafanya maangoro. Ankoro gani tuwezi fanya na Rwanda mwenye na kupenda pore. Anakuja tuchokoza, anatoka kwake, anakuja kuchokoza kwako, kisha mfanye ankoro. Ankoro gani yenye mtafanya? Maongezi gani mtuwezi ikala na adui mwenye na kutafuta? Si ni kupigana?
Asante kama utakuwa unanifuata, lakini najua mie tumusifu au somaki tena maudio zangu ndio problem.
Rajabu, habari za asubuhi ndugu yangu, habari za mchana. Kwa inakuwa ni muda wa saa 6 hii tunafuata habari zako za saa 6. Hatutachoka kulike, kusubscribe, kushare na kufanya kila kitu kama kawaida, kwa kuwa ni radio yetu, radio yenye kukamilika, yenye kusema mambo mazuri tena ya uhakika na kuleta mawazo ya kila mtu. Kwa kweli mimi sitachoka ndugu yangu kwa kuleta mawazo. Mimi kwa jina Majaliwa ndio ninaitwa, natokea mji hapo Uvira Kiromoni. Okay. Natokea hapo Kiromoni lakini naishi hapa huku Zambia. Kwa hiyo ndugu yangu, nilipenda niseme hivi kuhusu wa ndugu yetu hao wazalendo, wasitake kufata mambo ya maseselefe. Mambo ya maseselefe itatuletea vikwazo na tutashinda kutumika kazi kama kawaida. Na kutaka hii jina ya wazalendo isikilike dunia mzima, ni abo kugomboa miji miwili. Ndugu yangu, ujue kama jina inazagaa dunia mzima ya wazalendo, jina ya wazalendo itazagaa na tutasema ndio inakuwa jeshi ya komaa. Ila tukifata hii mambo ya maseselefe, makubaliano ya huko kwa huko Doha, hata wakisimamisha mapigano viishe, watasema aseme baliponea mambo ya kwenda kusikilizana kudoa, ndio maana mambo inaisha. Bila vile kama tungikamata Uvira, tungikamata Kinshasa. Lakini kutaka kuonesha nguvu, sie tusifate vile vyao, tufanye kazi kama kawaida.
Ndugu yangu Rajabu, kuna vitu zingine ambavyo sasa inatakikana uwe ukisema wazi. Kuna za siri na zenye natakana unasema wazi. Pale unapigana vita hata zaidi ya wanajeshi wenye wako na bunduki. Unajua, wakati unaripua mtu roho yake inastuka, anasema ah, kumbe kitu yenye nafanya inajulikana. Kwa sababu gani? Wakati ulisema kuhusu Nyamwesi, ulifanya vizuri sana tena sana. Mi nilifurahi sana, nilifurahi sana. Hao watu wetu unajua wanafanya vitu ambavyo hawajui. Huyo Nyamwesi, huyu Generale Tango Foro, nani Vital Kamerhe, kuna watu wengi wenye wako na hao ama hao M23. Nafikiri nishawahi kudokezea tena siku moja nilipata hiyo mambo Kampala. Kwa jamaa mwingine alitaja watu wengi, alitaja watu wengi. Kwa hiyo wakuwe naripuliwa tu kwa maneno, watajwe na fulani tunajua ako hivi hivi, fulani tunajua ako hivi hivi. Wakati munataja wale wakongomani wenzetu wenye wako na hao watu, munawaripua na kuwa faire faiblir. Nafikiri hiyo ndio terme naweza tumia kwa hiyo Kifaransa yenye najua kwa faiblir, yani unawakata nguvu. Mimi huwa nasikia uchungu sana watu ambao wanawisha watu wetu. Na hawa watu wa UN, hawa watu wa UN si watu wazuri. Hata rais naye angefanya mbinu zote hao watu watoke Kongo. Hao watu wa UN ni watu wabaya sana, ni watu wabaya sana. Kuna siku mimi nilikuwa natoka ku village, tukafika pale Lubero, washafunga njia kote kote, kumbe viko na chimba karabia. Sasa hatujui ilikuwa materio ya type gani, lakini tulikaa hapo kama haikosi 5 hours, masaa 5 tumesimama. Huyu mtoto wangu wa kwanza alikuwa na mwaka moja na sijui miaka 2, ni kama alikuwa amefikisha miaka 2. Hao watu wa UN walivyofungua njia tukapita, tulikuwa najiuliza kwani kuna nini? Kumbe wako wanachimba karabia kwa barabara, kwa ukuta ya barabara tu, si mbali.
Tulivyofika hapo tukaona mabrike kwenye walitoa hizo karabia, wameitoa kabisa ku vizuri, inaonekana kitu yenye ilitolewa pale gizi ilikuwa chupa moya, isipokuwa hauwezi jua ilikuwa chupa ya mercure rouge ama mercure noir ama ya nini type gani, huwezi jua, lakini kulingana na vile kulikuwa kumetengenezwa kabisa vizuri. Na hiyo kitu tulijiuliza, kumbe hawa watu huwa wanakuja na manini tunahitaji na Kifaransa map, hii map. Hawa wazungu wenye wako Kongo wanatumwa na wale wakoloni walikuwaga Kongo zamani, ama wanakuja wao wenyewe kwa hiyo chama. Kuna vitu tulificha mahali fulani hivi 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 hivi. Hiyo vitu nimeshuhudia hiyo wakati niliongea hilo jambo mahali fulani. Mwingine aliniambia kuna mahali walichimba hizo vitu upande wa Ituri, anasema wamechimba sana hizo vitu, wamezichimba sana. Huwa wanafanya hivyo, wanabloke kama ziko kwa barabara, wanabloke huku na huku. Kama kuko muji, wanasema watu watoke kwa huyo muji, kuna kazi wanataka kufanya hapo. Sasa wanasema warebele au ndugu yangu, kuna shida kwa hao watu. Kwani wakati huyu Kanambe alikuwa anaonekana kwa misitu ya huku upande wa Oicha uko nani Beni, Kasindi, si alikuwa anakuja na helikopta ya nini ya UN. Alafu hiyo helikopter ndio iko naleta vifaa kuwaletea wale Wanaru. Hao Wanaru ni watu wa Kanambe, mukae mukijua. Wakongomani tujue Wanaru wa Kanambe ako nao, ndio anawatumia.
Yes, habari tena ingine ndio hii Rajabu. Mimi naunga mkono wazalendo wachukue Bukavu tafadhali. Tukisema tunaongozea gouvernement, hapana. Yule mzalendo amesema hawatakaa porini alafu hawa watu ya nje wakae ndani ya nchi yetu bana, bana. Mahali imefika kila mkongomani amsii Mungu. Bukavu oye, kila mtu apige magoti amsii Mungu kwa nyumba pale. Wacha Mungu afanye kazi kupitia wazalendo. Kwa kuwa wazalendo walichaguliwa na Mungu wamalize vita hiyo. Mungu hajachagua FARDC. Kwa sababu ya nini hajachagua? Ni jina tu jeshi ya Kongo, lakini hakuna jeshi pale. Lile jeshi liko corrompu. Especially kama wakati ya CCLF. Rajabu, kama watu wangekuwa ndugu zetu wa Kongomani wale wanapenda Kongo, hizo maminisio wangepatia wazalendo, madamasha wangepatia hao, wanakaa tu pale kama nini, wanakaa tu pale hivi, wapige wafanya kazi, sio wanaoita wazalendo wapetia hao. Basi kama ni wapetia wangepatia maminisio, lakini hakuna ule general anasema hiyo kitu. Hiyo kitu ni hatari ndugu yangu. Ndio unaona Mungu wa mbinguni akisema kitu na ni ukweli. Unaona kitu wazalendo wanafanya. Hebu niambie ile mire iko pale Kabare. Nimefurahishwa vile sahii wako Bukavu nani, wengine wako Goma, wanangoja tu nani shifle, na imani hii mwaka haitaisha kama wazalendo watachukua Bukavu, na nina imani wakichukua Bukavu hivi, bana, hakuna cha FARDC. Mie baba, hakuna cha FARDC. Hata mpaka sasa mimi sitaki kuamini FARDC. Sikudanganyi. Hata kama kuna wale wazuri wanasema mimi hata siwataki. Wale baba pana. Yeah. Wale ni watretre wale. Sasa kama ndio ni FARDC, okay, unasema CCLF, sipatie watoto munition. Wale wa jamaa baba ndio wajikoncentre mko wakiwa nao. Hakuna hiyo. Kuna maori zingine za kishetani ndio zinafanya kwetu. Ile maori ni ya kipumbavu ile. Unaona Mungu alichagua wazalendo, aliwachagua akijua hakuna threat ndani ya wazalendo. Wao wamekula kiapo. Ile na wasi watu ya Bukavu. Wandugu zetu mko pale Kabare, tafadhali si mna bajene, si mtupeleke wajene kwa wazalendo. Mnangoja paka watoto wauliwe na wafayu. Huyo mtoto akipigwa risasi hakuna mbingu ataenda. Akikufia nchi Mungu atampokea. Akikufa kwa M23 hakuna mali anaenda. Tafadhalini nawaomba BKV.
Na asante sana ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 3:30 za usiku mpaka saa 4 ambako tutaenda kusikiza mambo mazito, mambo mazito sana, mambo mazito sana. Chao chao.